Ama kuishi. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amesema kuwa maafisa wa serikali walioachilia meli moja iliyokuwa katika bandari ya Mombasa ikiwa na vifaa vya nyuklia vyenye madhara makubwa kwa binadamu wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza leo katika makao ya Bunge Kuu la Taifa, Abdulswamad amesema kuwa meli hiyo iliachiliwa katika njia isiyoeleweka, akisema kuwa hapo awali meli hiyo ilisemekana kuwa imebeba kufuli na vifaa vingine vya ujenzi na ilichukua uchunguzi wa shirika la kodi KRA na halmashauri ya bandari KPA kupasua mbarika. Abdulswamad amesema kuwa bunge lilitoka likizo, atahakikisha viongozi wa shirika la nyuklia nchini wamefikishwa mbele ya bunge ili kutoa maelezo zaidi.
When Parliament does resume back, we are hoping that first of all, the nuclear regulatory body will be able to tell us what it is that they've been able to do. You cannot just, a ship has come and then now you just say that because we caught it, let it just go. It shouldn't be that way. We need to find out, and we need to be very, very clear. You can't mess with the lives of the people of Mombasa. There was a transshipment, by the way. That ship was not, the cargo was meant to be transshipped, and I think some of that cargo was not even meant to be for Kenya. It was meant to be for other countries, and those countries that it was meant to go to already have a port. So why did we transship something? Were they expecting that they can be able to offload this cargo with very, very high radiation levels? Why did the country of exit, country of origin, why did they allow this cargo? These are the questions that the nuclear regulatory body should have before just saying that you're releasing.